Mtoto mwenye umri wa miaka 4 ameripotiwa kuiba gari la mama yake na kisha kuendesha na kusababisha ajali mara baada ya kugonga magari mawili. Taarifa inatupeleka mpaka katika taifa la Uholanzi ambako polisi katika mji wa Utrecht wanasema kwamba mtoto huyo ameyagonga magari mawili ambayo yalikuwa yameegeshwa siku ya Jumamosi kabla ya kuondoka eneo la tukio akiwa amevalia nguo za kukalia huku akiwa hajavaa viatu. Watu waliokuwa karibu walipiga simu polisi mara baada ya kumuona mtoto huyo akiwa barabarani peke yake, tena katika baridi. Bahati nzuri ni kwamba katika taarifa ambayo imetufikia ni kuwa hakuna ambaye amejeruhiwa katika tukio hilo wakati mtoto huyo akiwa anaondoka, huku polisi hao wakitumia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wakisema kwamba wamegundua kuwa mtoto huyo anaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataleta upinzani mkali katika mashindano ya magari endapo ataamua kujiunga na mchezo huo. Polisi wameandika kuwa mtoto huyo amefanya tukio hilo siku ya Jumamosi wakati baba yake alipokwenda kazini na kuchukua funguo za gari la mama yake ili kwenda kuendesha gari hilo. Baada ya maafisa kuitwa kumchukua, taarifa ilikuja ya gari lililotelekezwa karibu na hapo ambalo lilionekana kugonga magari mawili yaliyokuwa yameegeshwa. Hapa mimi ninajiuliza tu, manake wakati tunakuwa ukigusa pikipiki tu hujaiwasha, umeigusa tu kipigo. Ukigusa gari hujaliwasha, hujafanya nini, kipigo. Sasa ninawaza kama huyu mtoto angekuwa kwetu huku, alafu enzi hizo nyuma nyuma kidogo hapo, sijajua ni adhabu gani ambayo angekabiliwa nayo. Manake watoto huku kila siku unasikia kachomwa mdomo, kamwagiwa maji ya moto, kaiba tambi, mara kafanywa nini, adhabu chungu nzima. Sasa huyu yeye kaiba gari kabisa na amekwenda kugonga magari mawili. Sielewi, lakini polisi nao pia wanaonekana kama kumuunga mkono hivi kwamba siku za usoni atakuja kuwa mmoja kati ya madereva ambao wataleta upinzani mkali katika mashindano ya magari. Kwa huku vipi? Sijui. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Mimi naitwa Harith Jaha.